Sasa bwana, mimi kuna kitu niko napenda nikwambie. Mon cher, mimi naona saa parce que nilikia retrouver que il faut le bwana tumwambie kweli. Na kwa gisi wewe ndo unajua kweli mwanzo mwisho. Ni kwamba wewe utoke hapa uende umwambie.
Ki? Kumwambia tutamwambia, lakini bado siku haijafika. Sawa ndugu yangu? Hatuwezi niambia mtu tu hivi hivi. Siku yake bado haijafika. Siku ikifika nitakwambia twende tumwambie. Bado ngaliki mapema sana. Siku yake bado haijafika hata kuambiliwa.
Sasa mon cher, unajua siku zote ukweli ni wa maana sana mtu akiujua. Lakini endapo kama mtu anajua anakuja kugundua kuwa kuna mtu ana ukweli wake, mon cher, nakwambia usikie ingiza, usikie tuma jamaa anakia kuwa rebelle kwetu.
Ndugu yangu, siku ikifika atajua ukweli wote, lakini bado siku haijafika. Sawa?
Sawa, kama ndio kisi unaona haina problem.
Lakini venye uko unaongea yuko kweli.
Vraiment.
Ni lazima tumwambie hata kama bado siku haijafika.
Okay, ukimwambia ndio itakuwa bien.
Twende kwanza na wewe. Ulipokea jana kwa social, niambie viko wapi?
Hiyo ndio gisi mko mnatoka kwenda mbele ule sheri wangu asemi niko natumikia mfuzi sana. Unajua wachelewe siku wapendi makazi za kishenzi kishenzi.
Mme wangu, sijui leo nikuandalie chakula gani?
Mie chakula kwanza nishakuachia rasio yako mule. Wewe uende ukamate nani franka ufanye venye unapenda, lakini mie sitakula.
Juu ya nini lakini? Mbona kila siku unanikatalia chakula changu? Unaniziria chakula changu, unategemea nini mwataki kula?
Patie wengine bakule. Kwanza acha nikwambie Rose. Unajua kama hizi masiku niko na regrete kukuoa we. Niko na regrete juu ya nini nilikuoaka. Vraiment.
Unaongea nini Douglas? Hiyo maneno unaiongea wewe au?
He?
Niambie kosa kubwa gani ambayo nilikufanyia wewe? Kwa sababu na mimi naishi hivyo hivyo tu, sikuelewi, niko kama siko.
Rose. Unaona hizi masiku zote. Hizi masiku niko najuaza nikamate hata kamba nifunge kule yulu, nijinyonge, nikufe, nijue nisikuwe na kuona tena.
Nasema
Ndiyo. Kwanza we mwanamke we Rose we. We uko nyoka we. Saa zingine nyoka tu.
mimi
Ah, Emedi.
Naam.
Anije?
Poa.
Mon cher. Sasa ulikuwa ushamaliza kule juu anzia hapa?
Kule vile nishamaliza na niko kwa mlango hapo. Na kule vile nyuma nishamaliza. Maana hii milango mbili ndio nabaki.
Poa. Kenye kiko sasa rafiki yangu ujikaze tumalize hii gari leo paske mwenyewe kwa kamata kesho magari.
Hii itakuwa ishaisha magharibi.
Unasema huko nyuma ulikuwa ushamaliza kocha?
Nishamaliza kule.
Rama.
Ah, sawa.
Rama.
Rose.
Rama, niko na mazungumzo na wewe.
Naam.
Na kama nafika hapa nijue rafiki yako Douglas. Douglas hii siku mbili tatu simuelewi. Rasio ananiachia, napika, nikimwambia kula Douglas anakataa kula. Sasa sijui ni juu ya nini. Hiyo nilikuwa nishaizoea kwa sababu mie najua nini maana ya ndoa. Lakini sasa cha kushangaza ile kunitolea kauli, ningiona kamba ningijinyonga, Imradi nisikuone wewe kwa macho, imradi asinioni,
Nini? We, Douglas wanako ndo alisema hivi.
si ndo huyo huyo.
Hey.
Na kitu kingine akaniambia mimi ni nyoka, na kuwa nyoka mi.
Ah. Maajabu.
Na ndio maana nilifika hapa nikutafute. Sijui kama hii mambo naona yajua.
Rose, ni vitu hivi vinashangaza sana. Sawa? Lakini mie takusaidia. Na kenye utajua, mimi sikukuwa najua maneno.
Unasema?
Sikukuwa najua vraiment. Douglas ni kukuita nyoka. Kwa lipi? Eh, problem gani? Me suna kama niko na kazi ya watu na mwenye gari kwa kikamata kesho magharibi. Après avoir kumaliza hapa, mimi nitatafuta bwanako niongee naye. Sawa mama?
Utakuwa nafanza vya bie sana.
Okay, haina problem. Ewa nimaliza kwanza kule di.
Hapana, wasi ndo kwa sema mwegari atakia kesho magharibi.
Hala?
Sema mwegari kwa kieba mau.
Sawa? Acha bana kwaga na matrouble hapa.
Sawa.
Wewe mimi naenda malizana naye. Sawa?
Nakuaminia.
Au siogope. Haina problem mamangu. Sawa? Mimi namaliza tu hapa.
Sawa. Haya.
Okay. Sasa wana mbona kuna na usukula huku? Tena kumwanga mai huku.
Karibu.
Stare.
Na mazungumzo na wewe. Na ni vizuri tuongelee ndani.
Ulishanisimamisha. Tuongelee hapa hapa, niambie na kusikia.
Lakini tungeingia kwanza ndani.
Tuongelee hapa.
Lakini ujue hapa ni kumlango.
Ndio, njoo kwenye ulinisimamishia. Nilikuwa penda niingie ukakatala.
Sawa basi, isiwe kesi. Sasa nilikuwa nasema hii hali ni tunaishi mimi na wewe, sijapenda. Na wala sikupenda iwe hivi na iendelee hivi. Kama nilikosea, nisamehe na uniambie kosa langu nini.
Rose, unajua hivi, wewe ushakuwa na probleme moya. Entre yangu mpaka uanze kunipatia maneno. Jua nini usiniache? Mi sipendi vraiment, sipendi, sipendi, sipendi. Wala juu niko nakuya hapa ndio maana ushanianza nikamata mwingine nivo.
Hapana. Nataka tutengeneze. Naona uko mkali, kila ukiingia ukitoka, chakula hauna katala. Sasa mimi nakuwa tu sasa njia panda. Yaani sikuelewi. Nisamehe.
Okay. Probleme yangu niachie mimi. Na kwanza jinsi uko unaendelea kuongea, vraiment uko unanikumbusha, unaanza nikumbusha tabia ya zamani, benye vilishapita. Rose, s'il vous plaît, niache. Niache, niache.
Sasa
Wala uchunge decision yangu na saa itatoka ni moya tu. Niache kabisa.
lakini
Mon cher. Unaona kama mafia yote tushafanya kuko hii ishavuya. Na hasa yenye inavuya sana inakuangalia wewe.
Nasema moya yenye ninaangalia sana mie.
Ndio.
Najua yenye inaniangalia sana mie ni moya tu.
Manake ndio hiyo.
Na kama ni hiyo, sidhani kama uko tatizo. Juu ukizingatia banapendana sana. Na najua tu bibi yake atamshawishi sawa sawa na abataenda mbali. Maisha.
Lakini wana wazo. Ni bora tumalize.
Kumaliza hapana. Tumwache kwanza bibi yake afanye kazi. Paske ukizingatia bibi yake hajui kitu, hana hata information mwa affaire.
Sasa ataendelea tu kumshawishi, hawezi itika angushe bendera tu, ataendelea kumshawishi. Hakuta kwa kitu. Tumwache kwanza mwanamke wake afanye kazi. Akishindwa tutaajiri na sisi.
Sawa. Lakini mimi nakazia pale pale kumaliza ndo suluhisho.
Itafikia iwapo kama ule mwanamke wake atashindwa, tutatumika.
Ah, tugonge bia.
Douglas, kani kuitisha hapa ndugu yangu ni kuhusiana na maneno ni bibi yako alikuwa hapa jana. Douglas, unajua maisha ya ndoa wakati unajiangaje kuoa. Donc unaona keusha kwa capable wa kufanza vile vyenye vinahitajika mu ndoa. Unaona bwanamke, Mungu ndo anajua kisi mwanamke alibaumbaka. Mwanamke ni mtu mwenye anapendaka kubembelezewa kila siku saa mtoto. Na peut-être hivyo vitu au bifanzi Dudu. Bibi yako alikuja hapa jana akanambia ke wewe ulimuita nyoka na kumwambia kama ukipata kamba unaweza hata jinyonga juu usikuwe namuona. Douglas, hiyo maneno unaweza ambia mwanamke kweli?
Rama, seulement ujue kama mie sasa hivi niko mu insécurité. Tena insécurité totale. Na sijui ninaweza kuambia juu ni comprendre.
Dudu, kusema ke uko mu insécurité uko nanivuruga ndo kichwa yangu. Insécurité kivipi? Probleme gani yenyewe inatokea mpaka inakuweka wewe mu insécurité?
Mon cher. Rama, hata nikwambie nini, sijui kama unaweza nisaidia mu problème yangu. Niko na problème ya kabambi sana. Na gisi alikuambia vraiment niko najisantira hata nipate sumu nikunywe juu nisikuwe naona Rose.
Hey,
Roho yangu inaluma sana. Pourquoi mapenzi nilimpatia c'est comme si ni fantaisie nilikuwa emo. C'est ça, nilikuwa mfantaisie. Aussi bingine tutaongea tu. Vraiment tutaongea.
Douglas, unaweka wewe ni rafiki yangu sana. Na probleme yako ndo probleme yangu. Je vais tout faire.
Merci.
Na kingine, piga moyo konde. Mwanaume ni kukabiliana na matatizo, sio kuyakimbia. Ondoa shaka. Rama niko. Na kenye kinaweza kukufikia. Unakuwa unaniambia mimi ndo rafiki yako adire. Sawa Douglas.
Sawa, merci. Merci.
Okay, journée à bien ndugu yangu.
Kazi njema.
Okay.
Nikusemeshe kwanza. Au yanonea mume wangu mwa maeneo.
Bado sijamuona.
Kweli?
Ndi